Lakini pia mimi nimependa the way ambavyo Nandy pamoja na Harmonize walivyovaa ule husika. Jinsi gani ambavyo Harmonize katika kipande ambacho umezungumzia kwamba ni kipande chako bora wakati ambapo Nandy ajifungua and then Harmonize anamwomba Mwenyezi Mungu, na ndicho kipande ambacho Harmonize kilimpelekea kuweza kuandika maneno mazito huku akitaka kuonana na mchungaji siku ya Jumapili. Pengine kwamba Harmonize itakuwa ni video yake bora kwa kufanyika ya kiasili asili kama ile.
Hapana, nimekwambia Nandy acha kumvunjia heshima.
Anasema kwa Harmonize pia kwa sababu
Nandy usiniletee mafuta na maji hapa.
Kwa Harmonize,
Kwa Harmonize ile kwake kawaida tu. Ila Nandy lazima akae ajivunie kwamba yes, brother Harmonize, shout out. Umenipambania.
Alisema amempa shout out zake.
Yani Nandy atakiwa akikaa ndani amwambie Billnass, huyu mwamba analoa kipekee yake na Mungu ampe uhai, ampe na pumzi na muziki wake ufike mbali zaidi ya pale. Sawa? Nandy iko vizuri. Yaani Nandy lazima aote ndoto. Lazima afikirie, lazima ajue kwamba blaza amenikubali na blaza hivi ujuza hata ngoma ya kwanza ile.
Tizame.
Harmonize waga amemsimamia dada wa watu. Anapambana mpaka jasho la mwisho, ngoma iende. Umeona na hiyo? Harmonize kuna Nandy na Marioo. Hao watu anawapambania sana. Nandy, Marioo, hata wafanye kazi kwa mwaka 3. Harmonize anapambana kwa jasho mpaka tone la mwisho. Yes, lakini hao wengine hawa sijaona, lakini yote ile kwa sababu Harmonize anaamini kabisa hii ni kazi yangu. Sawa? Kwenu nisipofanya kazi kwa moyo mmoja, kwa moyo mkunjufu, basi siwezi kusurvive. Sawa? Kwa hiyo lazima nifanye kazi na wasanii ambao naamini kabisa wanatazama ulimwenguni mzima. Na ndile ngoma itakuja kumpa mafanikio mengi sana.
Okay, meneja, nataka tumalize kibingwa zaidi, maana time yetu inakwenda mbio zaidi. Huenda ikawa ndio kijana ambaye anafunga mwaka kwa kufanya vizuri zaidi, Ibra Chinga. Ukiangalia kahusika katika ngoma takriban 8, 5 ameshirikishwa, 3 ameimba mwenyewe.
Oya, oya, oya we. Nakuonga figo nakupa na moyo.
Oya wanangu wa gang gang.
Yaani huyu Harmonize mimi nilijua tu lazima amempeleka kule kule alikochinja yeye ming'ombe na miswala minani minani. Wewe sio oya, huyu mtoto amekuwa moto. Hivyo unajua mtoto huyu sasa hivi amewafanya wasanii wengi Bongo Flava wasisikilizwe. Wewe unamsikia Mbosso?
Ndio kitu ambacho nilitaka ni compare na pia.
Unamsikia Mbosso? Unamsikia Rayvanny? Kwa watu wanatoa ngoma hapa. Ngoma haziendi. Dogo amekuwa moto. Dogo ukitaka kujua moto mazoea ya Harmonize. Harmonize ndani kafunikwa mle na mtoto na yule mtoto.
Mazoea jemba naye. Mazoea jemba naye kembana darasa.
Ha?
Mazoea dharau.
Dharau, yes, yes. Ile dharau ile. Harmonize bosi wangu kapigwa KO na Chinga. Bonge la ngoma, alafu nimempenda Gigi. Gigi ndio kavaa husika kuliko wote mle ndani. Umenyelewa? Dogo anajua kufanya mziki na dogo safari amekuwa wa moto. Wewe sikiza mimi. Na kama utamnyima tuzo dogo msanii chipukizi msimu unaokuja, mimi ninaacha interview.
Wanasema kwamba tangu Harmonize amtoe bandani Ibra amekuwa mchachu zaidi. Kwamba kuna wakati ambapo
Harmonize aanze kumchukua Ibra kuanzia kuya mpaka sasa hivi. Huu mwaka Ibra ndio ambao amefanya kazi mzuri bora na mimi naamini kabisa hata Harmonize mwenyewe akikaa anasema yes.
Baada ya kumwachia
Kumwachia ni kwa alimfunga?
Alimfunga.
Alimfunga kivipi?
Mbona kimigia atoe collab na wasanii wengine? Konde Gang yeye na Harmonize au peke yake?
Wewe kama una akili rafiki yangu. Wewe mara mwisho nilikwambia Ibra kilimpata kitu gani mpaka mwisho wa siku akashindwa kufanya kazi. Unakumbuka nilikwambia nini kule juu gorofani?
Masuala ya mapato.
Eh?
Masuala ya mapato.
Nimekuambia Ibra kwanza alikuwa kozi, wewe unajua?
Hujawahi kuniambia.
Wewe una Ibra alikuwa Marekani, alikuwa kozi kwa sababu ya lugha. Unafahamu?
Kwa sababu ya nani?
Yaani tatizo nyinyi.
Kwa sababu ya nani?
Eh?
Kwa sababu ya nani?
Alikuwa kozi kwa sababu ya lugha. Lugha, alikuwa hajui lugha.
Kiingereza.
Kiingereza. Kama Harmonize kipindi kile alikuwa hajui. Akakaa sehemu akawa kozi, sasa hivi anajua. Kama Diamond alikuwa hajui, Wema akamtia kozi akajua.
Kwa hiyo hicho ndio kisababisha Ibra awe mchachu zaidi.
Ibra kilichomfanya yeye kipindi kile mumsikie kimya, kwanza alikuwa ipo katika maokoto maokoto na nyimbo zake Boom Play Shaza alikuwa kuliko na vita vita. Kingine Harmonize akampeleka sehemu akachurike. Si ndio bana? Akawe mpya. Mziki ni lugha. Lugha. Umeelewa sijui? Sasa Ibra huyu ndio Ibra nyinyi mnamjua. Ibra nimjua mimi toka ingie kwenye gang, huyu ndio Ibra tunamtaka sisi. Huyu ndio msanii sasa. Na amefanya makubwa kiasi kwamba hata simulizi na sauti mwenyewe amesema yes the best. You know what I'm saying? Na akaandika kabisa, nimesoma. Lazima vitu vizuri vikifanya vizuri tuwape shout zao. Umesoma? Ibra mdogo wangu, Ibra makonde mzangu, Ibra chinga mzangu, pambana, mimi nakuombea dua sana na Mungu atakubariki, utafika mbali na mimi utafika mbali zaidi ya hawa wasanii waliokuwepo. Pambana hivyo hivyo. Anajua kuandika mtoto, ana sauti fulani hivi amazing. Sawa, hivi unajua Ibra amechukua nafasi ya nani? Ibra unajua amekuja kuchukua nafasi ya nani kwenye R&B?
R&B.
Ben Pol. Ben Pol unamsikia wewe?
Ah, Ben Pol sio tokea kitambo asikiki.
Jux unamsikia?
Jux namsikia.
Na unamsikia sikia tu.
Sasa hajatoa nyimbo mpya.
Unasikia wewe?
Hajatoa nyimbo mpya.
Hebu okay. Jux na Billnass nani ameanza muziki?
Nani za muziki? Kwanza Jux.
Ameanza Jux eh? Ah, lakini sasa hivi ukimweka Jux na Billnass hapo unaenda wapi?
Ah, meneja.
Subiri. Kimafanikio na kwa ngoma na namba unaenda wapi?
Kimafanikio kipesa au?
Eh.
Haimo tuachie mashabiki watajibu katika sema
Sio maduka yenu ya nguo hayo. Yale maduka ya nguo tunajua ni ya nani. Tunakuja kwenye mafanikio. Billnass pale uani kwake unajua mikoba iliyokaa pale nje. Kuna mirenji, kuna mavieti ni model, kuna vieti ya wewe. Namba za Billnass sasa hivi na Jux hapa. Namba za Billnass nyingi. Haya, okay. Jux na Chino 1-1. Nani mafanikio? Taratibu. Taratibu.
Mafanikio gani ambayo unazungumzia?
Mafanikio, kwani mafanikio Hapa mimi naongea nipo kwenye nini?
Kimziki au kipesa? Kimziki au kipesa?
Hapa ninaongea nipo kwenye nini?
Ndinga.
Kila siku tunaongea wapi?
Ulufani.
Tofauti ujue. Sawa, kuanzia mafanikio naambia hela.
Ah, Chino hawezi kumfikia Jux kwa hela bwana.
Eh?
Tumpe heshima yake Jux bwana.
Jux hela mama yake. Sawa?
Unasema Jux
hela ya Wachina, wewe tulia wewe. Naelewa kila siku from nini sijui from nini yale. Tunajua kila kitu wekezaji wao. Tunaelewa hiyo hiyo. Sitaki kutaja mimi hapana. Hajanipa hela. Umeelewa sijui? Tunaelewa upepo wao kwa wapi na mafanikio yao kwa wapi. Zero tu. Hamna kitu.
Kwa Chino pesa ndo wapi?
Ah, mziki. Mziki.
Kwa hiyo unasema mziki wa Chino unazidi mziki wa Jux.
Magari mazuri, huyu mtoto wa juza na magari mazuri na ala pazuri.
Sasa kwa biashara tu.
Nikwambia hizo biashara zingine za mama zao. Chino anakomaa mwenyewe, Harmonize anakomaa mwenyewe, Diamond anakomaa mwenyewe, Alikiba anakomaa mwenyewe, sio mali za mama za baba. Elewa ndugu yangu.
Okay, turudi basi kwa Chinga.
Chinga nimekwambia msanii bora na tunategemea mwaka atafunga vizuri na mwaka wa kesho kutwa atachukua tuzo na asipopata tuzo njoo kwangu.
Ibra.
Iko wazi.
Asipopata tuzo. Tuje kwako.
Rudi tena hapa nikwambie.
Nakuja.
Utarudi eh?
Kama nilivyokuambia hapo Shkwini ukanikatalia.
Ibra the best na Ibra ndo mtu sasa hivi wa kumwombea dua upeleke muziki na aite Grammy hapa. Wengine wameshashindwa. Harmonize kashindwa, Alikiba kashindwa, Diamond kashindwa. Ibra ataenda Grammy hapa. Wewe sikiza mimi.
Okay, manager, nataka tuzungumzie pia video ya Nandy pamoja na Harmonize. Moja kati ya video bora kabisa kwangu mimi.
Sana mno.
Na pengine ikawa ndio video bora kabisa kwa Nandy tangu aanze kuimba muziki. Kwa sababu ukiangalia jinsi gani ambavyo Ken ameweza kuhusika mule ndani, video inaturudisha mpaka mwaka 1984 Pwani Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho nataka tuzungumzie sana.
Sio mwaka 1984 kabla hatujapata uhuru. Ndio vile.
Ah, uhuru umepata mwaka gani?
Eh?
Uhuru umepata mwaka gani?
64.
Asante 84.
Sasa 84 karibu.
Tayari
Karibu hapa 84. Nyuma.
Okay, tuzungumzie video kwanza ya Nandy pamoja na Harmonize.
Zuchu ndoto yake imetimia.
Zuchu.
Yaani kwa mwaka huu video bora ya kike Zuchu. Nani?
Nandy.